Wale waliopewa elimu na Wakatoliki watagundua kwamba Wakatoliki hawakupi elimu tu, bali wanakupa siri ni namna gani hii dunia inavyoendeshwa. Kwa sababu Wakatoliki sio dini, bali Wakatoliki ni dola. Wenye akili kubwa kama mimi watakuwa wananielewa. Kwa hiyo sitaki kubishana sana. Ndio maana Faza Kitima chochote atakachokiongea mimi uwezo wa kumjibu ninao, kwa sababu yeye ndio amenifundisha siri za hii dunia. Faza Kitima hapo hapo ametuambia kwamba ametoka Ubelgiji kutuombea misaada. Hamkuipata hiyo? Tuachane na hiyo. Sasa akina Faza Kitima walinifundisha hivi. Wazungu walipokuja Afrika, sehemu ambayo ilikuwa na mali, ili waimiliki ile mali, walikuwa wanatengeneza ugomvi, wanakuwa katika pande mbili za ugomvi, wanauchochea ule ugomvi, alafu wanakuwa wanaomba, wanatoa ahadi ya kukusaidia wewe katika huo ugomvi ambao wao ndio wameuanzisha kwa kigezo cha kutaka ile mali yako. Sijui nimeeleweka? Labda niongee hivi. Tengeneza picha mkoa wa Arusha unataka kujimega na nchi ya Tanzania. Mkoa wa Arusha ukatengeneza jeshi lake, ukaanza vita na serikali. Ni lazima mkoa wa Arusha utapata msaada kutoka kwa wazungu. Na ahadi ya wazungu ni kwamba sisi tutakusaidia, utaishinda hii vita, lakini utatupa madini ya Tanzanite. Ndivyo wazungu wanavyo tengeneza magomvi katika bara la Afrika. Hao ni wakina Faza Kitima walinifundisha. Sasa sentensi ya kina Faza Kitima kwamba wazungu walitengeneza magomvi katika sehemu zenye rasilimali, wakamaliza yale magomvi katika mazingira ambayo wanamiliki ile rasilimali. Hiyo ni sentensi ya kina Faza Kitima. Ina tofauti gani na hii sentensi ya Trump ambayo anasema hivi, hao wajinga wameshindwa kumaliza ugomvi wao, wametuletea sisi tuwasaidie kumaliza ugomvi wao, na sisi tumewaambia tunataka madini yao tuwasaidie kumaliza ugomvi wao. Ndicho ambacho Kongo na Rwanda wametuthibitishia kulingana na ambacho Trump amekisema. Mtu atasema Trump amesema nini? Msikilize hapo Trump mwenyewe.
Today, the United States is also signing our own bilateral agreements with the Congo and Rwanda that will unlock new opportunities for the United States to access critical minerals and provide economic benefits for everybody. And we'll be involved with sending some of our biggest and greatest companies over to the two countries. And we're going to take out some of the rare earth and take out some of the assets and pay, and everybody's going to make a lot of money. These are just two of the many new agreements related to mineral supplies that my administration has achieved this year, including with Australia, Japan.
Muda wote wa ugomvi wa Kongo ni akina nani walikuwa wanatoa fedha za kuendesha ule ugomvi? Vita ni pesa ndugu. Na ukitaka kuthibitisha kwamba vita ni pesa, Ulaya mara ngapi wamekuwa wanagombana na China na India, wakiambia China na India kwamba ndio inampa Urusi pesa ya kuendelea kupigana. Kwa hiyo vita ni pesa. Kongo na Rwanda wanapata wapi pesa za kupigana bila mikono ya wazungu? Ndugu zangu, hapo hakuna mkataba wa amani. Hao waliopatanishwa hatujawaona wameshikana mikono, hatujawaona wanakumbatiana, hatujaona chochote. Mchezo uliochezeka hapo ni kwamba Marekani amelazimisha masharti yake ili achukue anachokitaka. Kwa sababu kwa muda mrefu hii vita ilikuwa inaendeshwa na Marekani. Mtu atasema tupe uthibitisho akina Kikeke nyie. Uthibitisho ni kwamba Wamarekani wana msemo wao, wanasema vita kubwa yoyote lazima wapo kuuza silaha. Kumbuka Kongo kuna nchi zote duniani zinalinda amani. Uongo kweli? Alafu kuna sentensi ambayo ni hatari kabisa. Kagame amesema. Kagame amesema hivi, kama makubaliano waliosaini yasipotekelezwa kama walivyosaini, Trump asilaumiwe.
If this agreement falters and things do not work out as they are supposed to, the responsibility will not lie with President Trump, but with ourselves. It's up to us in Africa, working with our partners to consolidate and expand this peace. There will be ups and downs on the road ahead. There is no doubt about it.
Kwa nini Kagame aje na hiyo sentence? Kagame anajua kabisa wazi kilichochezeka hakina faida kwa Kongo, na kama hakina faida kwa Kongo lazima vita itaendelea. Kivipi? Kama wananchi wa nchi husika hawafaidiki na rasilimali zao, hiyo nchi haiwezi kuwa na amani. Nirudie sentensi yangu na nitakuthibitishia. Kama wananchi wa nchi husika hawafaidiki na rasilimali zao, hiyo nchi siku zote haiwezi kuwa na amani. Mifano iko wapi? Angalia kinachoendelea Libya sasa hivi. Libya ni nchi mbili ndani ya nchi moja, si ndio? Angalia kinachoendelea Sudani sasa hivi. Wanaomba irudi Sudani ya zamani. Nashukuru rafiki yangu aliyeshare na mimi picha ile ya yule Mange Kimambi wa Sudani aliyechochea mpaka ile nchi ikafika pale. Wanamuita dada demokrasia. Kuna Kimange Kimambi cha Sudani kilichofanikisha ile Sudani tunayoiona pale iwe pale. Nashukuru sana ndugu yangu. Cha kujifunza ni nini? Kama walivyonifundisha kina Faza Kitima, wazungu hawamalizagi ugomvi, kwa sababu nchi yoyote ikiwa na amani, wazungu watakula wapi? Libya, wakati Muammar Gaddafi akiwa ni rais, wazungu walikuwa hawawezi kuvuna mafuta ya Libya, lakini sasa hivi wanachota wanavyotaka. Kwa Saddam Hussein hivyo hivyo, wakati Saddam Hussein akiwa ameishikilia nchi ya Iraq, wazungu walikuwa hawawezi kutafuna mafuta ya Iraq. Sasa hivi wanachota wanavyojitakia. Ukijiweza kwa 100% huombi. Wewe ni adui wa walimwengu. Lazima walimwengu watafute njia ya kuharibu huo mfumo wako wa wewe kujiweza, ili wakuweke katika mfumo wao. Imetokea Libya, imetokea Iraq, ilikuwa inajaribu Iran, imeshindikana. Ilikuwa inajaribu Urusi, imeshindikana. Kwa hiyo wewe unayesherehekea kwamba Kongo na Rwanda wamesaini makubaliano ya amani, pale hakuna makubaliano ya amani. Hao waliopatanishwa mbona hawajashikana mikono? Yaani swala la kujiuliza tu, waliopatanishwa wasishikane hata mikono. Alafu mmoja anakuambia tulichosainiana kisipotekelezeka Trump hana makosa. Trump yeye amefanikisha kilichotakiwa kufanikishwa ili makampuni ya Marekani yaingie rasmi kwenda kutafuna mali za Wakongomani. Kinachotafuna Afrika, na nataka niambie na serikali yangu, ni hichi hapa. Hatupewi elimu ya kumiliki rasilimali zetu, bali tunapewa elimu ya kwenda kuishi New York City, kuishi London, kuishi Paris. Alafu wale ambao wametutengenezea mfumo wa elimu wa kuwaza kwamba kwao ni kuzuri kuliko kwetu, wanakuja wanabeba rasilimali zetu. Sijui nimeeleweka? Mimi nimesoma mpaka darasa la 12. Alafu mzungu anakuja pale Moshi Kilimanjaro anasema nikiona maji ya Moshi Kilimanjaro, nikaiona ardhi ya Kilimanjaro, naona pesa. Alafu mimi nawaza kwenda kuishi Marekani. Mimi nawaza kwenda kuishi London. Do you think this is coincidence or it is systematically created? Huu sio mfumo mkakati. Alafu Faza Kitima anakuambia vijana wamesoma mpaka chuo kikuu hawana ajira. Yaani unanipeleka shuleni kwenda kunifundisha, kuniandaa kuajiriwa. Tunahitaji mfumo wa elimu ambao ajira ni last option. The first option, control your local environment and use your local environment as a leverage to the global stage. Watu wapewe elimu ya kutawala mazingira yao, wavune rasilimali zao, wakauze. Kongo na Rwanda hawajapewa mkataba wa amani. Marekani anataka madini na ameweka wazi. Kwani ameficha? Kwa nyinyi mnaosherehekea kwamba eti Kongo na Rwanda wamesaini amani, hicho kitu hakipo. Niwakumbushe watu, bara la Afrika wanaoligombea sasa hivi wako wangapi? Wako watatu: Marekani, China na Urusi. Urusi ameshakabidhiwa bandari ya Sudani aweke military base yake. Tayari ameshapewa, sijui kwa miaka 25. Kwa angalia kile kitu ambacho Wahindi waliniambia, kwa sababu Wahindi ndio walioniambia kwamba Afrika sasa hivi inagombewa na mataifa makuu matatu: China, Marekani na Urusi. Zamani waligombea watu, waligawana watu wangapi hii Afrika? Waligawana watu watano. Waligawana Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Ubelgiji na Ureno. Hao ndio watu waliogawana bara la Afrika. Walikaa pale Ujerumani, wakanywa kahawa, wakamaliza kila kitu. Berlin Conference, wale mlioendaenda shule kidogo. Kwa sasa hivi wanagawana watu wangapi? Wanagawana watu watatu. Unafikiri hakuna siku hao watu watatu watakaa mezani, wataelewana kwamba wahakikishe Afrika ipate amani ya kudumu? Kwa sababu kwenye amani ya kudumu watu watajitambua, watamiliki rasilimali zao. Je, siku Afrika inamiliki rasilimali zake kwa 100%, Marekani ataishi wapi?
China ataishi wapi? Urusi naye basically Urusi anatafuta soko tu na kujazia jazia, kwa sababu Urusi tayari ana mamali ambayo hayaelezeki, lakini hataki kuachwa nyuma katika kuonyesha ule ukubwa wake. Afrika kwa sasa wanagawana watu watatu, tukumbushane hilo. Kwa hiyo hakuna cha amani ya Kongo na Rwanda, hilo ni igizo. Waafrika, msipomaliza matatizo yenu wenyewe, mzungu hayuko pale kuwamalizia matatizo yenu, kwa sababu matatizo yenu ameyatengeneza mzungu ili aweze kuzikamata rasilimali zenu. Sasa mzungu anawatatuliaje matatizo yenu? Watanzania niwakumbushe, baada ya katiba mpya na huko huko kwenye katiba mpya ni lazima tutengeneze mazingira ya kuandika mtaala wa sisi kuijua ardhi yetu kuliko kitu kingine chochote, na tuitawale ardhi yetu. Hatuhitaji mtaala wa elimu wa kuisoma New York wakati sisi tuko Kilimanjaro, wakati sisi tuko Nachingwea, wakati sisi tuko Njombe. We need to know our local environment better than nobody so that we can use our local environment in a global stage. Ni ujinga uliopitiliza mzungu anaijua Arusha kuliko sisi wenyewe. Ni ujinga uliopitiliza eti mzungu anaijua Shinyanga kuliko sisi. Alafu Faza Kitima anakuambia nimetoka Ulaya kwenda kuwaombea misaada, wazungu wasiwanyime misaada. Faza Kitima, remember, hukunipa elimu tu, bali ulinipa siri dunia inaendeshwaje. Watanzania, tujiandae na katiba mpya, tukumbushane vitu vya muhimu, tuimiliki ardhi yetu, tuijue ardhi yetu, vitu vingine tutavifanya wenyewe. Kwa sasa China shida yake kubwa ni teknolojia. Bas, teknolojia ni silaha kubwa sana, especially ukishakuwa na rasilimali kama Tanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.